Ni ushindi hasa kwa Wakenya ambao wamechoka na zile choices ambazo walikuwa wamepewa, kwa sababu tulikuwa tumefinyiliwa na choices nne tu, na hasa zile mbili za juu ambazo zimepigiwa debe sana. Kwa hivyo ni ushindi wa wale ambao walikuwa wamesema hawatapiga kura kama siko kwenye ballot. Ninashukuru High Court kwa sababu ya kusustain hiyo ruling kwa upande wangu. Ikiwa jinsi ambavyo mawakili wa IEBC walikuwa wanasema kwamba eti wamekwisha kuprint zile ballot papers za presidency, itakuwa ni jambo la kustaabisha sana, kwa sababu CJ Martha Koome alisema kwamba hadi kesi zote ziamuliwe na walikuwa wanaharakisha. Sasa itashangaza kwamba wao hawakutii yale mambo yalikuwa yanaendelea kwenye koti. Na pia itaonyesha kwamba kweli walikuwa wameamua kuniacha nje. Na nasema hivi, 2017 Justice Maraga na Supreme Court walisema kwamba process ya election ni muhimu kama election yenyewe. Kwa hivyo naomba kwamba IEBC ifuate sheria vizuri na iepushe kurudiwa kwa uchaguzi, kwa sababu wasiponiweka kwenye ballot, uchaguzi utarudiwa. Ni easier ama ni cheaper kuweza kuni include kuliko kurudia uchaguzi wote. Ni afadhali kuprint ile ballot paper moja kuliko tena kuanza kurudia na kusumbua watu kwenda kupanga foleni. Common sense inasema Chebukati na makomishona wake, do what is right. And if you don't do this, then I will really know you hate me, and especially persons living with disability, ambayo constitution ina defend. Na ruling ya leo imewaonyesha kwamba mlinibagua, kwamba haikuwa ni dhana yangu, ni kweli mlinibagua kwa kulingana na ibara ya 54 ya katiba yetu na vile vile ibara ya 27 na vingine vingi tu. Kwa hivyo huu ni ushindi kwa Wakenya ambao wanataka uongozi wa maadili, uongozi wa utu, uongozi wa maendeleo yanayomlenga mwananchi, na vile vile watu ambao wamechoka na corruption na impunity na madeni.